J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Ukitazama kalenda yako leo ni tarehe 7 mwezi wa 6 2024. Karibu kwenye Sports Info, zile stories za kisoka, update mbalimbali ndicho kitu ambacho nakuletea, na kikubwa zaidi kutoka katika mitandao ya kijamii, nini ambacho watu wa soka wameandika siku hii ya leo. Na kikubwa, msimu tayari umetamatika, tukishuhudia msimu wa aina yake, Young Africans akibeba ubingwa au akiutetea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, akitetea ubingwa wa FA nikimaanisha CRDB Bank Federation Cup, akitetea taji hilo dhidi ya Azam FC matajiri wa Chamazi, kama vile ambavyo ilivyokuwepo msimu uliopita pale Mkwakwani Tanga, goli moja la Kennedy Musonda. Msimu huu pale visiwani Zanzibar, Azam akakomaa mpaka mikwaju ya penalty ikapigwa, ndipo ambapo Young Africans akabeba mwali. Lakini pia tukishuhudia katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, malengo yao kiyavuka baada ya kujiwekea malengo ya kucheza hatua ya makundi, sasa wamefika mpaka hatua ya robo finali na walitolewa kibabe. Tunakumbuka Mamelodi, kazi haikuwa rahisi sana kwao kumtoa Young Africans mpaka pale ambapo mikwaju ya penalty. Sasa umekuwa ni msimu mzuri, kila mtu akijisifia kwa upande wake, kwa upande wao Young Africans. Lakini kwa vilabu vingine tukiona Simba Sports Club kwake kwa msimu mbaya katika Ligi Kuu Tanzania Bara, akiambulia nafasi ya tatu tofauti na msimu uliopita. Lakini pia tukiangalia kwa upande wa Azam FC ni mafanikio kutoka nafasi ambayo hakuwepo msimu uliopita, msimu huu amemaliza akiwa yeye nafasi ya pili, hivyo ataenda ligi ya mabingwa msimu ambao unaokuja. Lakini pia kwa Coastal Union kwao ni pongezi sana, wanaenda kucheza michuano ya kombe la shirikisho. Simba Sports Club wao pia ambao mara kadhaa wamekuwa wawakilishi wazuri sana katika michuano ya kimataifa, ligi ya mabingwa barani Afrika, wataenda kucheza kombe la shirikisho. Kila la heri pia kwa upande wao. Young Africans wanaona wao kwa upande wao na mafanikio, japokuwa ngao ya hisani au ngao ya jamii msimu huu imechukuliwa na Simba kuweza kuitetea, lakini kwa upande wao ni mafanikio makubwa sana kwa mabingwa, tena ubingwa wa 30 wa Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na furaha, lakini pia kutetea taji la FA ambalo ni CRDB Bank Federation Cup. Kocha Miguel Gamondi amefunguka na kushukuru pia msimu wake kwa bora kupitia peji yake ya Instagram. Nini ambacho amekiandika Miguel Gamondi? Endelea kuwa nami, lakini subscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Sasa kocha Miguel Gamondi yeye ameshukuru, lakini pia ametoa siri ya mafanikio yake ya kuchukua ubingwa, akimtagi Engineer Hersi, pia akiwatagi Young Africans, na tunafahamu Miguel Gamondi anahitaji kuongezewa mkataba hivi sasa. Sasa Miguel Gamondi ameandika kwamba every coach should have his own philosophy, but always think the best coaches are the ones with imagination. You have a good imagination to be the top coach. You must have that good intensity and work ethic in the training sessions. There are three things made together in terms of good coaches. Akatagi hapo Engineer Hersi, akamtagi Young Africans, akiwa na maana kwamba kila kocha anatakiwa kuwa na falsafa yake, ila huwa anafikiri makocha bora ni wale wenye mawazo. Lazima uwe na mawazo mazuri ili kuwa juu. Kocha lazima uwe na hilo, nguvu nzuri na maadili ya kazi katika sessions za mafunzo. Haya mambo matatu nayaona pamoja kwenye swala la makocha wazuri, akiwa anamaanisha mambo matatu yeye ndio ambayo anampa define kwamba huyu ndio kocha mzuri, akimtagi Engineer Hersi, akihitagi Young Africans. Huyo ni Miguel Gamondi ambaye ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho amekiandika Miguel Angel Gamondi? Unadhani hivi ndio vitu ambavyo vimembeba kwenye msimu huu? Lakini pia tunasikia tetesi kwamba mkataba wake, yasemekana alikuwa na mkataba mwaka mmoja unaenda kuisha. Vipi Miguel Gamondi ana deserve kuendelea kuwepo ndani ya Young Africans kwenye msimu ujao wa mafanikio zaidi na zaidi? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level za international ambazo zinapatikana Dar es Salaam hivi sasa, na unaweza kufika katika saluni zetu ambazo ziko wazi na zilikuwa wazi kuanzia saa 2 za asubuhi mpaka pale 4 kamili za usiku, ndipo ambapo tutapoenda kufunga. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika. Kwa Kigamboni pia tuna matawi matatu ambapo Mikwambe Maliasili Kigamboni, Big Shangwe pale ndani ya sheli ya Camel Oil na Kibada Shule pale Kigamboni. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex ujionee mandhari nzuri ya saluni yetu, ujionee vifaa bora ambavyo vinatumika kutolea huduma pamoja na wateja wetu wakipendeza. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.